Hi ladies and gentlemen, guys. Huyu kijana mwenye anaitwa hapa, ako hapa, anaitwa Jaylan Njoroge. Mumeona story yake kwa Citizen TV. Okay. Wakati ambao mtu anauliwa Kenya, wengi wenu mnasema alikuwa ananyang'anywa maybe simu, maybe alikuwa na pesa, maybe bla bla bla. Mnakumbuka ule baba James mwenye alidungwa visu akipeleka James shule, ule mtoto mwenye alichukuliangwa na Sonko. Okay, leave alone that story. Hii story ya Jaylan Njoroge imehappen pale Kamulu. Na Jaylan Njoroge, he is 13 years old. Na alikuwa amepotea akitoka shule, alikuwa anasomea Ngundu Primary School, na at that time amepotea for 4 days. So, hey, mtoto after kupotea amepatikana kwa kichaka kama ametupwa. Alikuwa amevaa uniform lakini hakukuwa na viatu. Amini usiamini, huyo mtoto alikuwa anakaa na shosho yake. Shosho yake aliitwa akaambiwa, hebu kuja uangalie kama huyu ni grandson wako. We, huyo shosho kukuja amepata kama huyo mtoto amedungwa dungwa mavisu kwa tumbo, kwa mgongo na kwa mikono, lakini hakukuwa na viatu. Vile detectives wamekuja ama ma DCI wamekuja wakabeba mwili peke yake, wakaacha viatu, wakaacha, sorry, wakaacha vitabu hapo. We guys, niwaulize, huyu mtoto bado mtasema alikuwa ananyang'anywa simu? Mtoto wa 13 years old surely anaitishwa nini? Mtoto wa 13 years old yani amekosea nani? Kipi ambacho kinaweza kukufanya ufanyie mtoto hivyo? Hiyo si laana mwenye huyo muuaji mwenye, yani mtu hana huruma. Ndio maana nawaambia unyama umetoka kwa wanyama umeingia kwa wanadamu siku hizi. Unadunga aje mtoto kisu ya kwanza, kisu ya pili, mtoto wa 13 years old. Mtoto anatafutwa, amekuwa akitafutwa for 4 days, but hii story inakaa complicated juu where was the mother? Where was the mom? Hii story inakaa ni kama ilikuwa na mashida ya co-parenting. Hii story bana, it is a very sad story. Na maybe mimi nasemanga siku hizi watoto wametumwa shuleni watafute ma sacrifices. Unaweza pata hata huyu mtoto aliuliwa na watoto wenzake pia. Kuna tutoto twingine tushetani tumeingia Illuminati, wazazi wao wako kwa Illuminati, wametuma watoto shule wamalize watoto wengine na sacrifices. Ai, mimi hii story imenishinda kabisa. Mtoto wa 13 years? Mtoto wa 13 years, guys. Mtoto wa 13 years unamuitisha nini? Mtoto wa 13 years amekosea nani? Hizo grudges, that grudge is too much. I can never imagine that kid chenye alikipitia. Ni alidungwa kisu ya kwanza, aka hey, hey. Kisu ya kwanza hivi akaanguka akasema, ai, nisamee, nisamee, haki usiniue, ama kulienda aje? Mtoto wa 13 years guys ni mtoto mdogo sana kutoa ma revenge na yeye. Na huyu Jaylan Njoroge alikuwa anakaa na shosho yake pale Kamulu. Tunataka kujua babake ako wapi, mamake ako wapi, wanakaanga aje, na pia tunataka kujua pia marafiki, na pia tunataka kujua alipokuwa anatoka shule alikuwa na akina nani. Last scene yake alionekana akiwa na akina nani. Hata hey, ai, imagine mtoto wako wa 13 years mwenye umelea na shida unampata kwa kichaka kama amedungwa dungwa mavisu. Ai, hata kama ni revenge manze, hata kama ni grudge yenye umekuwa nayo usitolee kwa mtoto because utabeba lahana. Haki ya Mungu, nimeona Mama Jaylan akilia kwa Citizen nikasema haki ya, yaani machozi. Wacheni niwaambie, tears are the most expensive liquid in this planet.
Wakati ambao mtu analia hivi juu yako wewe, just be very careful. Be very careful. I'm telling you the truth. Karma is bitch, karma is real, man. Endeleeni tu na kuua, like uweni kabisa. Juu mtu mkubwa akiuliwa, mnasema maybe alikuwa ananyang'anywa simu, maybe alikuwa amechukua bibi ya wenyewe ama bwana ya wenyewe. What about huyo mtoto mwenye ako na 13 years old? Bado walikuwa wanamnyang'anya simu? Bado amechukua bibi ya mtu ama amechukua vitu za mtu? Huyo mtoto hata anajua nini? Mutabeba laana. Ndio maana hata mnaona mtu anashikwa na maugonjwa yenye hayaeleweki. Mtu anashikwa na ugonjwa inafyeka pesa yote yake, inafyeka pesa yote kwa hiyo boma, anabaki hivyo na anakufa baadaye. Saa zingine yani, how do you walk freely? Like how do you feel free? How do you feel after umeua mtu, umemwaga damu ya mtu? Yaani umeua mtu with no reason. Kwani kuna watu wako huku tu wanafanya masacrifice. Watu wameingia mailuminati, mafreemason ama imekuwa aje? Juu mimi sielewi huyo mtoto ameuliwa kwa nini? Huyo mtoto hajakosea mtu. Na kama ni mamake amekukosea, enda udeal na mamake. Kama ni babake amekukosea, enda udeal na babake. Like which country is this? Why is it that we are having a lot of killings in our country? And when are we gonna stop this? Enough is enough, man. Sasa hey, mimi hata nashindwa kuelewa vitendo zenye wanadamu wanafanya haki. Sijui tunaelekea wapi. Ni kama yani sahi kila mtu anauliwa tu. Yani unauliwa with no reason. Kwani ni damu inatakikana ama ni nini inatakikana? Hata hatujamaliza hii story ya John Kiama Wambua yenye amekatakata Joy Frida. Hatuja heal from that story. Mtoto mwingine ndio huyo amepatikana. Na ujue ni vitu mingi zenye hatuonyeshi kwa mitandao. Ni watu wengi sana wenye wanauliwa, wanarushwa kwa marivers, wanarushwa kwa misitu na mtu anaozea huko, anapotelea mbali kuisha yeye. Like guys, we need a lot of prayers in our country and let us pray for these wicked people wenye wanafanya hizo vituko, wenye hao watu hata hawana utu kabisa. Hao watu ni hata wanyama wako na utu. Hao watu wenye wanaua watu sijui nia yao ni gani. Ni sacrifice, wameingia kwa Illuminati wanafanya is it a kind of rituals ama what is it? Anyway guys, mimi hata sitaki kusikia hii story. Ebu maoni yenu ni gani hapo chini guys?